Kuhesabika kuwa sehemu ya familia katika nyumba ile. Kwa hiyo Sarai akatoa agizo mmewe ashirikiane na Hajiri ili pia aweze kupata mtoto atakaye kwenda kurithi zile mali. Na Ibrahim kosa ambalo alifanya wakati Sarai anamwambia ashirikiane na Hajiri, hakuwa tena na muda wa kwenda kuomba na kumshukuru Mungu. Moja kwa moja akafanya jambo lile pasipo kufikiria mbele kutakuwa kuna madhara gani. Na ni kweli aliposhirikiana na Hajiri akapata mtoto wa kiume anayeitwa Ishmaeli. Imekwenda yule mtoto alizidi kukua, na Ibrahimu akaanza kumpenda sana bi mdogo. Alisahau kama alikuwa ni mfanyakazi na akataka kumgeuza kuwa mke wa pili. Sasa Sarai alipokuwa ameliona lile jambo akaumia sana moyoni, akaona kumbe alifanya makosa makubwa sana kumwambia mmewe Ibrahimu ashirikiane na Hajiri ili pia aweze kupata mtoto ambaye ingekuwa ni faraja katika familia nzima. Maandiko yanaendelea kueleza kwamba Sarai akawa duni machoni pa mmewe Ibrahim. Ndipo mama yule akakasirika, akamwambia Ibrahim, kuanzia sasa hata kama sina mtoto sitaki kumwona mfanyakazi huyu wala kitoto chake. Ndipo pale Ibrahimu akaingia uchungu, na baada ya kuingia uchungu akajikuta anapata nafasi tena sasa ya kwenda kumwomba Mungu. Akapiga magoti akaanza kumsina kumwomba Mungu. Kwa maana nyingine pia akawa anamwombea Hajiri pamoja na Sarai pamoja na Ishmaeli wabaki katika ile familia. Cha ajabu ambacho Mungu alimuuliza, akamwambia maneno ya Ibrahimu. Nataka tu nikuulize neno moja Ibrahimu, unapoleta haja za maombi mbele zangu niambie, aliyekwambia ushirikiane na mjakazi huyu ni nani? Ni mimi Mungu au ni mkeo Sara? Akasema ni mke wangu Sara. Akasema na aliyesema umfukuze mtoto ni nani? Ni Sara, ni mimi? Akasema ni Sara. Akasema inakupasa utii sauti ya mkeo, huyo ni lazima umfukuze kwa sababu hataishi pamoja na mtoto wa haki. Mimi nilikwisha kuahidi na ahadi yangu haijawahi kupotea. Ndivyo itakavyokuwa. Ndipo Hajiri pamoja na mwanae Ishmaeli wakafukuzwa. Maandiko yasema kwamba walipozidi kwenda katika njia ya kinyika, ndipo sasa kiriba cha maji kikawa kimemwishia yule mwanamke aliyekuwa akiitwa Hajiri. Akaona ili mtoto sasa anapokaribia kufa asimuone, akatafuta maana palipo na kijito kidogo akamweka katika ile eneo. Maandiko yasema kwamba alimkabili kwa mbali ili asimuone anapofariki. Ndipo ghafla akatokewa sasa na malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, angalia pembeni. Alipoangalia pembeni akakuta pana kiriba kipya cha maji. Na baada ya kile kiriba cha maji akachukua Hajiri, akaambiwa sasa aondoke na yule mtoto wake aliyekuwa akiitwa nani? Ishmaeli. Sasa unapokuja kumalizia hadithi ya Ishmaeli, aliishia kwenye jangwa la Parani, akawa ni mwindaji. Hatimaye baadaye Mungu huku mbele akaja sasa akamtokea Ibrahim alipokuwa anajiandaa kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Mungu akaona pia apitie nyumbani kwa Ibrahim. Na Ibrahim wakati wale wageni wanapita akawa ameona kwa mbali, akajua wale wageni walikuwa si wageni wa kawaida. Akasema, bwana zangu, nikipata kibali ninaomba mkaribie nyumbani kwangu angalau mule na kupumzika, kisha muendelee na safari yenu. Basi wale malaika wa Bwana waliokuwa wamevaa umbile la kibinadamu, baada ya kusisitizwa sana, ndipo sasa wakawa wageni nyumbani kwa Ibrahimu. Akamwambia mkewe Sarai atafute kuku wazuri, atafute vitoweo vizuri, apike chakula kizuri na kitamu, awakaribishe wale wageni. Maandiko yasema basi baada ya Sara kuwa ameandaa kile chakula kizuri na kuandalia wale wageni walipokula, ndipo sasa wakasema, je, tumfiche Ibrahimu tusimwambie siri tuliyokwenda kuifanya? Wakamwambia Ibrahimu kwa habari ya mambo ambayo anakwenda kuyafanya Sodoma na Gomora, lakini pia wakamwambia na habari njema ya kwamba majira kama haya mwakani kama huu mwanao Isaka atazaliwa kutoka kwa mama wa imani anayeitwa Sara. Sasa Sara, wakati wale wageni wanaongea, kama unavyojua mama yeye hakukaa pale sebuleni na mumewe, lakini alikuwa amekaa kwa mbali akisikiliza ni nini wanaongea. Akasema, ama kweli hiki ni kitako ambacho sijawahi kuona, bi mkubwa miaka 99 nipate mtoto. Basi hatimaye sasa wale malaika wakasema kwa Mungu, je, kuna jambo gani lisiloshindikana? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuanzia sasa kwa Sara ndipo tunaona kutoka kwa uzao sasa wa Isaka tunakuja kuona kina Kina Yakobo anakuja kuzaliwa na watu wengine, mpaka sasa anakuja kutimia agano la Yesu Kristo kupita katika njia ya uzao huu. Kwa hiyo tukaja tukaangalia sasa katika kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa hiyo tunaona sasa huyu Paulo mtume akawa anaambia kitu gani wa Galatia. Nadhani ndio andiko ambalo lilikuwa limeanza na swali kwenye kile kipindi chetu cha kwanza ambacho ndugu yangu Beckham alikuwa ameuliza. Kwa sasa nataka tuanzie hapo tuone, alafu hatimaye sasa twende kwenye vile vipengele ambavyo nataka tukavigusie muda sio mrefu. Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 imeandikwa hivi. Katika ungwana huo Kristo alituandikia huru. Kwa hiyo anasema simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. 2 akasema tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafundisha neno. Lakini tena nashuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wa kutimiza torati yote. Nini ninachotaka kuongelea? Mstari unasema hivi, mmetengwa na Kristo. Sasa kwa lugha nyingine, kwa kuwa sisi tayari kwa njia ya kumwamini Kristo tunaingia katika ahadi ile ambayo Mungu alikuwa amesema na Ibrahimu. Sasa huyu mwandishi Paulo anawaambia Wagalatia, baada ya nyinyi kuwa mmekwisha kupata neema ya kumjua Mungu huyu, msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa mkarejea kule tuliko toka. Baada ya sisi kwa tumekwisha kuokolewa, maandiko yanatufundisha namna ya kuweza kuyakabili maisha mapya yaliyoko mbele yetu. Amina. Sasa nikasema huyu mtu baada ya kuwa amekwisha kuzaliwa au kuokoka mara ya pili, anapokuja pia ndani ya kanisa kupata malezi na mafundisho yatakayomsaidia katika maisha yake, nini kinachotokea? Nikasema mtu huyu lazima atakutana na makundi ya watu wa aina mbili. Na ndivyo pia nikasema ilivyo hata katika maisha tulio nayo. Sio kila kitu unachokifanya kinaweza kikapata sapoti. Lakini cha msingi na cha muhimu ambacho tunapaswa kukielewa, huwa Mungu anasema na mtu kupitia maamuzi aliyo nayo. Kwa hiyo nikasema katika ulimwengu tulio nao, sio kila jambo utegemee kutiwa moyo. Katikati ya jambo ambalo ni la baraka kwako, kuna mtu mwingine anaweza akatumiwa na shetani kuja kukukatisha, kukuondoa katika hilo. Kwa mfano, kwa maisha ya kwako ambayo tumekwisha pokea kutoka kwa Bwana Yesu na tumemwamini amekuwa Bwana na ni Mwokozi katika maisha yetu, na tumemwona Mungu katika maisha yetu kwa muda mrefu. Kitakachotokea leo, sijajua makundi ya watu ambao wanashinda nao, aidha nyumbani unakoishi au kazini unakoshinda au mahali popote pale. Wako ambao pia watakubeza kutokana na imani ambayo wameipokea. Na zaidi yote pia watakwambia tu maneno haya kwamba haya mambo ya wokovu hayajaanza leo wala jana. Na zaidi yote pia kuna msemo mbaya ambao amekuwa akiusema watu mitaani. Asema Wakristo toka wameanza kumsubiri Yesu mpaka leo hajarudi. Je, maneno kama watu wasikia wapendwa? Sasa nini ninachotaka kukiongea? Yesu tayari tunaye katika umbile la Roho na ndiye anayefanya kazi ya kutuongoza. Paulo mtume anasema mambo haya amewafunulia wale waliokuwa wamewakusudia na kuwateua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo kwa njia ya Roho. Kwa hiyo nilisema kwenye changamoto ya kuvunjwa moyo kuna watu wengi hawatakielewa wanachokifanya. Na nikatoa mifano kwamba mkini pengine Mungu amekufunulia aidha ufanye biashara au kazi ya aina fulani, na ukatoka hapo ukaenda kumuuliza mtu au kwenda kuomba ushauri, na unasahau kama Mungu ameongea nini na wewe. Yule mtu wewe ukajua unapomwomba ushauri haujui moyoni mwake anakuwazia mambo ya aina gani, na zaidi ya yote pia litazaliwa neno la kuweza kukukatisha tamaa. Sasa na usipokuwa makini, kama ni Mungu aliyesema na wewe, unaweza ukasema ngoja tuchukue maamuzi ya kufanya kitu kingine. Nikasema pia hii inaweza kusababisha wewe ukapishana na baraka ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema hakuna kitu ambacho hapo ulimwenguni kinahitaji kuwa na msimamo mkali kuhakikisha kwamba mambo ambayo ni ya muhimu Mungu amekupatia uyafanye, uyasimamie hivi. Na bahati mbaya sana usikubali kutiwa moyo na mtu ambaye ameshindwa. Watu walioshindwa wanakuwa na maneno mengi ya kutengeneza kundi la watu walioshindwa ili pia na wao waendelee kufarijiana. Nisema maisha ya wokovu ni vita, lakini pia tunapambana na ni imani ya kuweza kutusongesha mbele. Kwa sio kila mtu atakielewa kitu ambacho Mungu amekupa wewe.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika ulimwengu huu nisema kuna mambo makuu mawili. Kuvunjwa moyo hapo ulimwenguni ni jambo la kawaida. Kwa hiyo utakapovunjwa moyo juu ya jambo fulani, sio sababu ya wewe kukubaliana na hayo. Kinachotakiwa wewe uyasimamie maamuzi yako wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na nilikwisha wahi kushuhudia na kutoa pia mifano. Kuna baadhi pia hata ya mabinti waliweza kupoteza waume ambao kwao walikuwa ni wazuri. Walipopata wale waume au wale wachumba, unakuta mtu akatoka akaenda kuomba ushauri kwa mwenzie fulani kwamba nimempata kaka fulani anataka kunioa, unasemeje kwa maoni au kwa ushauri wako? Usijue moyoni kama ana roho ya shetani au ana roho ya Mungu. Zaidi zaidi anapotaka kukuvunja moyo, anakwambia hebu ngoja kwanza nipatie siku mbili siku tatu, nitakuja nikwambie, nikupatie majibu. Yule aliyemshirikisha kumbe pia naye alikuwa anatamani awe na mahusiano na yule. Ikatokea lugha ya kuvunjishana moyo. Hivi vitu katika ulimwengu tulio nao, mimi nimeviona kabisa katika maisha yangu. Binti ambaye ilikuwa aolewe na mtu ambaye alikuwa amemtegemea, akamshirikisha rafiki yake, rafiki yake akaja akampindua, akaja akaolewa na yule ambaye alikuwa amemsema vibaya. Kwa katika ulimwengu tulio nao kuna vitu vingi. Sasa nimetoa mfano juu ya hiyo. Sasa sijajua biashara au kazi unayofanya au mahali ambapo unakaa. Na hata pia hata katika huduma yetu hii, si kila mtu atakayeweza kuelewa maono ambayo Mungu ametupatia. Wavunja mioyo wako wengi, lakini sisi kinachotakiwa tuangalie kusudi ambalo Mungu ametupatia kwa jina la Yesu. Amina. Kwa sababu mojawapo ya kazi kubwa ambayo Mungu ametupatia katika huduma hii ni kufufua na kuinua vipawa ambavyo vipo ndani ya watu.
Amen.
Mfano pia leo tumekuwa na timu ya kufundisha waimbaji na wataanza kuonekana maeneo mbalimbali, lakini ukikutana na waimbaji waliotangulia usio kategemea kama watakutia moyo. Watakwambia mpendwa, hii ni kazi ngumu sana, sisi tulianzaga miaka hata kinachoendelea tukijui. Wewe nilikwambia tukutana na mtu hiyo wa aina hiyo, umwambie wewe ni wewe na sisi ni sisi. Ni sawa pia na Mungu, kila siku watu wanakufa na watu wengine wanafanyaje? Wanazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika maisha haya cha msingi sana ni kusimamia kitu ambacho Mungu amekipatia.
Amen.
Amina. Lakini pia jambo la msingi nisema maamuzi ni juu yako wewe mwenyewe, kukubali kuvunjwa moyo au kuweza kusonga mbele. Lakini pia cha muhimu, mimi ninaamini kabisa mtu aliyeokoka na aliyezaliwa mara ya pili ambaye Yesu Kristo anakaa ndani yake ana uwezo wa kuweza kutambua. Unajua kabisa kwamba mtu amekuja na aina hii, kusudi lake ni baya kwangu. Na nikatoa mifano wiki iliyopita. Mfano nilitoa mfano hata pia pale ambapo nilikuwa naishi nyumbani. Kuna bwana mmoja sasa hivi ni marehemu. Kipindi hicho mimi nikiwa bado nasoma, tulikuwa tunamuita Mali Kauli. Yeye alikuwa anapata mali kwa wakinga wenzie kwa kujieleza. Alikuwa anaenda kule mnadani na anaziuza. Lakini pia ndugu jamaa au rafiki zake ukimuuliza kwa habari ya biashara, akasema bwana, hii biashara ngumu sana. Nimekwenda nimerudi sijafanya. Jamaa shangaa miezi yote jamaa. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko pamoja pendwa.
Amen.
Lakini unakuta kila siku jamaa anazidi kwenda, anakuja, furushi limeisha. Lakini mwingine akimuuliza anasema ya biashara bwana mbaya sana. Tafuta nyingine hata ya kuuza karanga. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hao ndio wanadamu. Kwa hiyo usitegemee kwamba watakutia moyo, lakini wako watu ambao Mungu anawaandaa wakaweza kutusupport eneo fulani. Mfano leo pia tunamshukuru Mungu hata pia kwa ajili ya mzee wetu ambaye pia ameweza kusupport vipindi vyetu redioni, kwa sababu amejua kabisa kitu ambacho Mungu ametupatia kinahitaji kutiwa moyo ya kubustiwa kisonge mbele. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu katikati ya upinzani wa kila aina kwenye maisha ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, lazima atakuinulia watu ambao ni sahihi na watakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi pia nikushukuru hata kijana wangu Ayubu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, si kana kwamba sioni. Rafiki zako alipokuwa amepoteza mwelekeo akasema hebu tuje sokoni tu tunajibanza banza hivyo. Lakini mwisho wa siku mambo yanaenda. Ukwambia kwamba kazi ni ngumu, ila ukasema hebu tusogee kidogo. Na matunda nimeona wiki iliyopita mpaka kupitia kazi hiyo hiyo tumekwenda kupiga hodi kule kwa mkomano wa Raymond. Nikasema oh, Mungu namshukuru vijana wangu sasa wanakwenda vizuri. Haleluya. Na mtu wa Mungu inatakiwa nakuwa namna hiyo. Sio kuweza kuvunja watu moyo. Unamwambia Bwana hata kama kuna changamoto ndio tupambane nazo, kwa sababu kila mmoja Mungu amemwandikia njia yake ya kuweza kufanikiwa Ya kuweza kutokea. Na hata hili kanisa ambalo Mungu leo amekusudia lipo katika hili eneo, mimi ninaona kabisa vision ambayo Mungu ametupatia kubwa iliyoko mbele. Kwa hiyo nataka tushirikiane kwa pamoja. Yoyote atakayesimama kinyume na huduma hii, lazima pia tujue kabisa huyo ni adui wa Mungu. Lazima sisi tushikamane na tusonge mbele. Na hakuna kitu kibaya duniani ukikutanaga na watu ambao wamefeli. Yaani yeye kila mtu atakao tamani ashindwe kama alivyoshindwa yeye. Nadhani mwenyewe pia ni shahidi. Wakati tunasoma shule huko, tukiwa kwenye darasa la 7, sijui form 1 na kuendelea. Kipindi kile tena bora kwa sasa hivi shule za kata za sekondari kila mara zipo. Sisi miaka ile shule zilikuwa ni chache. Kulikuwa kuna Mbeya Day na Iyunga na sehemu zingine. Lakini pia unakuta wale wenzetu walikuwa na bidii ya kusoma kifaulu. Wanapokuuliza wazazi, unasema tu wamewapendelea wale, lakini hata mimi mtoto wako nilikuwa na akili. Lakini ukiangalia ukuta kabisa hata kusoma ulikuwa ni mvivu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu zinakuwa zifanyeje? Haziishi. Sasa nini ninachotaka kuongea katika ile eneo? Ninachotaka kuongea ni hiki. Pia kama kanisa tunapaswa kuwa na tahadhari sana juu ya watu ambao wamewahi kushindwa. Mfano pia unaposoma katika Biblia, alipokuwa amefeli Yuda, wale mitume 11 hawakugoma, wakasema Yuda ni Yuda na sisi ni sisi, tutasonga mbele. Unapokuja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Petro akasimama akamwambia, ndugu zangu sikilizeni, msiumie kichwa kwa sababu ya huyu Yuda aliyepoteza mwelekeo. Akasema maandiko yameandikwa, ilikuwa lazima kusudi la Mungu litimie. Akamwambia maneno haya, badala ya Yuda tutapiga kura, tutafute miongoni mwao mtu mwingine atakaye kama nafasi yake, alafu sisi tusonge mbele katika Injili. Kwa hiyo kuwepo na kundi la watu ambao ni woga katika jamii ni kitu cha kawaida. Hata pia unapokuja kusoma kitabu cha Hesabu, wakati Musa ameteua wapelelezi 12 waende wakapeleleze nchi, maandiko yanasema kwamba 10 wale wapelelezi 10 wakaja na ripoti mbaya, wakamwambia Musa, sikiliza, ile nchi tumeiendea ni nzuri na yafaa, lakini tofauti yake tumekuta kuna mijitu, alafu sisi tulikuwa kama tupanzi kwao. Kwao tukienda tutapigwa na watatukanyagia kama sisimizi, tutapotea hapo. Maandiko yanasema watu wawili peke yake, Kalebu na Joshua, wakapewa pembeni, wakawasikiliza wale jamaa, wakaongea, wakawapambisha. Unajua kilichotokea? Kundi zima la wana wa Israeli wakaanza kulia kila mmoja kwa lugha ya kwao. Na kama pia unavyofahamu hapa Mbeya kuna makabila mengine wakianza kulia mpaka watafurahi, kila mmoja kwa analia lwake. Wewe Musa unakwenda kutuua. Yaani kila mmoja alikuwa anapiga kelele kwa jinsi anavyojua. Joshua na Kalebu waliposikiliza, uchungu ukawekea ndani. Wakasema, Musa, sikiliza kama Bwana aishivyo. Ile nchi ni nzuri, tumeipeleleza. Wale majitu tunaweza tukawakabili kama ambavyo Mungu alitusaidia tukashinda katika miji mingine, na hata katika mji huu tutaingia na tutashinda katika jina la Yesu. Kina Kalebu wakawatuliza wale watu 10. Kwa hiyo wale watu 10 walikuja na mtazamo tofauti, lakini wawili wakasema hapana, inawezekana. Na Musa akakubaliana na watu wawili, akasema ile nchi ni lazima tuikabili, tutashinda hata kama kuna watu wametukatisha tamaa, lazima tusonge mbele kwa sababu Mungu yuko upande wetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hata ndani ya kanisa pia wakati mwingine wanaweza wakaibuka watu wakatisha tamaa.
Amen.
Mfano yamkini pengine mtu mmoja ni mwaminifu sana kanisani kwa kutoa sehemu ya 10, wawili au 10. Hawa watu wanapozidi kufanikiwa, na kama pia kuna mwingine yupo ndani ya kanisa, kila anachofundishwa anashindwa kukielewa, anakutana na changamoto ambazo anazikuta yeye. Unajua kitakachozaliwa kwake, atatengeneza mtazamo hasi, ataanza kuona kama hao watu ndio kipaumbele fulani kanisani, kumbe pia anasahau naye angekuwa amekaa kwenye nafasi yake, Mungu angemtendea kama hawa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku huyu mtu anaathirika kisaikolojia, anaanza kusema dogo pale sio maana pa kwenda, wanasali watu waliofanikiwa tu, sisi wapini wasasiona kweli. Haleluya.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa. Haleluya.
Amen.
Nini nachotaka kuongea? Naomba pia kama kanisa Mungu atusaidie, ufahamu wetu ufunguke, tuanze kutazama mbele. Haleluya.
Amen.
Joshua na Kalebu wakakataa kuvunjwa moyo. Sasa wewe sijui ni nani ndiye kuvunjaga moyo. Utasikia dogo hii biashara walifanyaga watu miaka nenda miaka rudi mpaka uje utoboe, wana kazi. Hayo maneno ukutana Raymond. Haleluya.
Amen.
Yesu mtu wangu wa kanisa.
Yapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa wanaoongea sana, jiulize, je, wanakuja kukusaidia kuendesha maisha wewe? Wanakuta kila siku maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Unaweza ukashindwa kuelewa. Hebu rudi kwenye kitabu cha Galatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6. Na amshirikishe mema mkufunzi wake katika mema yote. Mstari wa 7. Asema msidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mstari wa 8 asema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Sikiliza sasa pointi ya msingi ya 9. Asema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna mstari mmoja pia uko katikati hapa. Anasema mtu aliyeongoka au aliyeokoka anapokwenda kumshauri kumrejesha yule aliyekengeuka, amwangalie pia naye asije akavutwa akawa upande huo. Hivi vitu tumekwisha kuviona. Na ndio maana pia Paulo mtume anasema kwamba tusidanganyike. Kile ambacho mtu anakipanda ndio atakachokivuna. Na anasema mwanafunzi amshirikishe mema mkufunzi wake. Tafsiri yake, hao watu wanapokuwa wamevumiliana, hawajavunjishwa mioyo. Lazima kuna shared au mgawanyiko wa baraka utakuwa sawa kwao. Cha msingi wao wakubali kukaa katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia la kutokuvunjwa moyo. Sasa sehemu nyingine Paulo mtume asema hata mnapokwenda kumrejeza mtu ambaye amekengeuka na kuacha wokovu, mumwangalie pia asije akawasababishia pia nanyi mkarejea huko. Hao watu wapo na huwa wananenaga sana. Unaposoma pia kitabu sasa cha kile cha Luka 22 mstari wa 3, maandiko yanasema kwamba pia naye shetani akamwingia nani? Yuda, mmojawapo wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa pointi yangu iko hapa ambapo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika mambo haya lazima pia ujue kwamba shetani ni mjanja na anatumia njia kadhaa. Na tukasema mojawapo ya mbinu hizo tutakwenda kuangalia mbinu kuu mbili. Amina.
Amina.
Lakini pia huku mbele nitakwenda kukuainishia matokeo ya hizi mbinu kuu mbili anazozitumia, nini kinachokuja kuzaliwa. Na sisi pia tukishazigundua hizo hila anazozitumia, tunapaswa tumshinde kwa namna gani. Kwa hiyo kumbuka, si kila mtu atakayeelewa kila kitu unachokifanya kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Lakini pia cha msingi, angalia wewe Mungu amekupangia kitu cha aina gani. Hata rafiki zangu hawa waliotoka kwa hivi karibuni, especially pengine Raymond, utakutana na changamoto nyingi sana. Na wengi pia watakucheka, watasema dogo, umeamua kwa wakati bado mdogo sana, utakula lini starehe za dunia? Hayo maneno nadhani yameanza na kuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia neno baya zaidi ambalo linatumika dogo, sisi watakwambia tunafahamu siku zote ndoa ni ndoano. Na niliongea kwenye maombi ya wiki iliyopita hapa katikati ya wiki, nilisema ukisikia mtu anaongea maneno hayo lazima ukatae kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu hakukusudia kwamba ndoa iwe ndoano imnase nani. Ndoa ni fungu la baraka ambalo Mungu amelipanga watu wafurahie katika maisha yao ya kimwili pamoja na kiroho, na wamtumikie Mungu vizuri katika jina la Yesu. Na kwa lugha nyingine, ndoa ni paradiso ndogo kabisa katika ulimwengu tulio nao. Kwa hiyo pia hata nyinyi binti zangu ambao mmepata neema ya kuolewa, mwe makini sana kulinda kitu ambacho Mungu amewapatia. Usisikilize maneno ya nje kuweza kuyaleta ndani. Kuna watu wengine huko nje walishapigwa muda mrefu sana. Kwa tamani kwenye hilo kundi muwe wengi. Na cha ajabu utakapotoropoka tu ndio atakao kwanza kukusema na kukushambulia. Kwa hiyo usikubali kuvunjwa moyo. Mungu alikusudia ndoa iwe ni baraka. Ndoa inaweza kusababisha watu wafanikiwe katika maisha. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ninaongea na nyinyi rafiki zangu, hasa pia Raymond, Mungu akujalie sana katika hivi vitu utakutana navyo, kwa sababu hapa ndio bado mapema kabisa unaianza safari. Yaani bado. Yaani hata asubuhi kamili bado, yaani uko kwenye zero distance. Mbele huko kuna safari dogo ya karibia miaka 50. Yaani mpaka mje mfike kwa kina babu namna hii. Kuna mengi hapo katikati. Haleluya.
Amina, amina.
Lakini cha msingi ni kumtazama Bwana. Amina. Kwa hiyo wanadamu Hawajawahi kuwa na jambo zuri. Amina. Sasa niainishe tu hizi njia kuu mbili haraka haraka, kwa sababu muda wetu umeenda. Kwa hiyo unaandika. Nishakutoa ufafanuzi juu ya mambo haya. Ni sana namba moja, kitu ambacho anakifanya shetani kukuondoa kwenye imani na kuto kufanya mapenzi ya Mungu. Ndicho anachokitafuta kwako. Amina. Lengo la kukuvunja moyo, anataka kukuondoa kwenye imani na wewe pia kuto kufanya mapenzi ya Mungu. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho tunapaswa kukielewa. Mfano pia mojawapo ya mtu ambaye anataka kuondolewa katika imani, tunamwangalia Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Sasa wewe sembuse wewe, unaposoma Nyakati wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili unapata maneno haya. Hebu naomba tusome andiko, tuende eneo lingine haraka haraka. Ahesabu taifa la Israeli kwa mfano mataifa mengine ya kidunia, ili wapange namna kuweza kuwabana watu kulipa kodi. Unaposoma hili jambo unasikia kule chini Mungu alikasirika na Daudi akapewa adhabu kubwa sana mbele za Mungu. Japokuwa alitubu, Mungu alimwambia nitakusamehe, lakini kuna adhabu utaipata, sitakuacha. Sasa kama Daudi, roho ya shetani pia iliweza kusimama na kuingia ndani yake. Je, sembuse mtu ambaye akili pengine imekengeuka, sijui unakutana naye wapi, sijui anaongea vitu vya aina gani. Tunapaswa kuwa makini sana. Anachokitafuta shetani ni kutaka kukuondoa kwenye imani. Huwa anatafuta sababu, kwa sababu imani ni uhakika. Lakini pia Daudi akatengenezewa mazingira ya shaka na shetani, kwa sababu watu ni miliki na ni mali ya Mungu, si ndio? Mungu alimtawaza tu kuwa kama mfalme kwa neema. Alikuwa anaweza akamtawaza mtu yote anayemtaka yeye, na ndivyo pia alivyo wanadamu. Wakati mwingine pia unapojisahau kidogo, ndipo ambapo pia shetani anapata nafasi ya kwenda kuingia na kukushawishi kufanya vitu ambavyo sio sahihi mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo jambo namba mbili ni kukuondolea utii wa neno la Mungu. Na nisema neno la Mungu ndio silaha yetu, ndio silaha yetu kuu. Unaposoma Wakorintho wa pili 10:3-7. Na jambo hili la kutuondolea utii linadhaa sana uasi usipokuwa makini. Ukisoma Samueli 1:15, 22, 23. Maandiko haya tutaangalia wiki ijayo jinsi ambavyo Samueli alipokuwa amemtia mafuta Sauli kuwa mfalme kwa ajili ya taifa la Israeli, lakini pia baadaye na jinsi ambavyo huyu Sauli hakufanikiwa tena kukaa katika utii, na hatimaye pia kilichozaliwa kwake ni madhara makubwa. Na tunaona pia Samueli anamwambia Sauli hakujua kama kutokutii hakuna tofauti kati ya dhambi ya uchawi na uasi. Akamwambia jambo hili limefanya jambo baya sana mbele za Mungu, na akamwambia hakika Mungu amekuondoa leo, hautakuwa tena mfalme kwa ajili ya taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia matokeo mazuri katika maisha yetu, ili pia tuweze kuyapata na kuyapokea hayo, tutakwenda kuangalia faida za utii. Na utii pia unaweza ukatusaidia ushindi usiokuwa kawaida katika maisha tulio nayo. Na ili pia uweze kushinda, lazima pia uwe ni mtu wa kuwa na muda wa kutosha kutafakari mambo ya Mungu. Amina. Lakini pia jambo lingine la msingi ambalo tutakwenda kuliangalia, shetani amefanya mambo mengi sana kwenye maisha ya Kristo. Na ndio maana pia leo watu wengi wanaishi maisha ambayo hawakuyataka. Amina, wala kuyategemea. Na mpaka inafika hatua unajikuta mpaka unachukia. Alafu unaona kama ulizaliwa kwenye ukoo wenye mkosi. Hayo mawazo huwa hayajali. Na hasa pale unapokuwa na bidii sana ya kutafuta maisha, unakuta siku miaka inazidi kwenda. Ukiangalia chumbani kwenye yale magunia unakojazaga fedha, unakuta hata robo tatu hazifiki, ziko chini kabisa. Nini kimezaliwa kwako? Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya. Sasa kwenye hili somo, kadri tunapozidi kuendelea nalo, huko mbele Mungu atatupatia namna ya kuweza kufanya. Ninachotaka tu ni kushauri cha msingi ni kwamba Mungu anao majibu. Majibu yapo kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu ndiye anayefunua mafumbo ya siri, namna ya wewe kuweza kufanikiwa. Kinachotakiwa ni kukaa katika utii na viwango ambavyo Mungu amekukusudia. Amina.
Lakini pia usikubali kukaa na kundi la watu walioshindwa hata katika maisha. Kila siku watakuwa na kueleza kushindwa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huwa nafanyaga research sana. Wakati mwingine pia napitaga hata kwenye vijiwe wanapocheza mabao. Ukiangalia ukuta tudingi twingi twa muda mrefu nakuta ndio tulikuwa tujawi kweli miaka ile. Tumekata tamaa kwa tukutana pale kwenye bao tunafarijiana. Kule nyumba yangu na kwa hawana la maana wanaloongea. Kwa wameshapoteza mwelekeo kabisa, wamekata tamaa. Haleluya. Kwa ukisikiliza stori zao ni za ajabu ajabu. Kwa ukikaa na mtu aliyeshindwa pia anaweza akakuambukiza roho ya kushindwa. Kwa siku zote unatembea na watu ambao ni mashujaa wa imani walioshinda. Amina. Ndio maana pia unaposoma sasa kitabu cha Ibrania sura ya 11 kinaelezea mashujaa wa imani. Na hata katika kanisa hili Mungu anatafuta watu ambao watajivunia. Anataka aandike rekodi mbinguni. Kuna watu walishikamana, kuna watu walipigana, kuna watu walijitoa, hata kama changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini walisimama na kazi yangu ikafanikiwa. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo aweze kujivunia. Tukishikamana kwa pamoja tutasonga mbele na kuinuka katika jina la Yesu. Kwa hiyo tusikubali kuvunjwa moyo na watu waliochoka. Mwambie wewe kama umechoka, wewe ni wewe. Lakini mwambie huyo mtu, Mungu amenipatia nafasi mimi kama mimi. Wewe pia leo upo kwenye kizazi ambacho Mungu alishakikusudia na unao nafasi ya kushinda. Amina. Kwa pia hata maeneo ambayo mnafanyia shughuli zenu, utakuta mtu anakwambia, bwana, hii kazi mimi nilianza muda mrefu haijanisaidia chochote. Mwambie ni wewe, lakini mwambie mimi nimekuja na ufunuo mpya kwa sababu ninamtumaini na kumtegemea Mungu. Ninajua nitafanikiwa na Mungu wetu ni mwaminifu. Haiwezekani ukashindwa kufanikiwa kama unatoa sehemu yako ya kumi kwa uaminifu, unampenda Mungu na kujitoa. Lazima Mungu atapasua mwamba katikati ya miamba na watu watasema wewe jamani mchawi, lakini kumbe uchawi ni kumtii Mungu tu kwa mambo madogo kabisa. Utaona Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo nataka nikushauri ndugu yangu, usichoke katika kumtegemea Bwana. Mungu tuliye naye kuna mara anatuvusha. Kwa hiyo tukatae taarifa mbaya za kuweza kutuvunja mioyo. Tuangalie taarifa njema za kuweza kutupeleka mbele. Tukisimama kwa pamoja tutashinda katika jina la Yesu. Simama pale.